Habari za siku huu mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Na katika ziwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maziwa yote, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na kwa usiku huu mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika mikoa ya Kigoma na Katavi. Maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.